Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumishi wa Mungu Kristo Godfrey wa huduma ya Focus on Jesus Ministry inayopatikana hapa Moshi mjini. Leo nilikuwa nimekuja kuwaletea somo kuhusu msamaha, kuhusu kusamehe, kwa sababu jinsi Roho wa Mungu alikuwa ananishuhudia kwa muda huu na wakati huu, nilikuwa natafakari sana kwa nini leo hii kunakuwa na matatizo mengi ya watu kuuana, kushindwa kusameheana, na unakuta labda kwenye masuala ya mahusiano, labda kwenye ndoa, unasikia labda mtu amemuua mke wake, au unasikia mwanamke amemuua mume wake, au unasikia labda mwanamke amemwagia mume wake labda maji ya moto. Yaani kumetokea mafarakano kama hayo, na watu wengi wanakaa wanatafakari, wanasema mbona sasa hivi mambo haya yamekuwa ni mengi sana na yamekuwa yameshamiri sana, na tatizo ni nini? Watu wanashindwa kuelewa tatizo linatokea wapi. Mimi kama Roho wa Mungu anavyonishuhudia ni ufumbuzi na juu ya jambo hili ya kwamba chanzo ni nini na ni kitu gani ambacho kinasababisha jambo hili. Kinachosababisha jambo hili ni watu wanashindwa kuwa na moyo wa kusamehe, yani wanashindwa kusamehe. Na huku kunasababishwa na nini? Kwa nini watu wanashindwa kusamehe? Shida ya kwamba unajua siku zote ukishatoka nje ya Mungu na ukishatoka kwenye protocol ile ya kimungu, kwa sababu Mungu ndo creator na ndo mwenye nguvu zote na uweza wote, na Mungu anataka mwanadamu aishi ndani yake, aishi katika uweza wake na nguvu zake. Unaona, kwa hiyo ina maana sasa ukishatoka nje ya kile ambacho Mungu alichokiweka au ile nguvu ya Mungu au yale maagizo ya Mungu jinsi Mungu anavyotaka, ndo hii inakuja kuleta shida. Kwa sababu gani? Cha kwanza kabisa, kanisa leo hii limeshindwa kuishi msamaha wa Baba, yani msamaha wa Mungu, msamaha wa Baba yetu wa mbinguni ambao aliuachilia kwetu kwa kupitia Yesu Kristo. Kwa sababu tunasikia kwamba katika maandiko jinsi inavyosema kwamba kwa kosa la mtu mmoja ambaye ni Adamu, dhambi iliingia ulimwenguni, lakini kwa mtu mmoja mwenye haki ambaye ni Kristo Yesu alikuja akafa akaiondoa dhambi. Kwa nini aliondoa dhambi? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Kristo ilibidi alipe ule mshahara wa dhambi ambao ni mauti, akafa ili sisi tuwe na uzima. Sasa kama kanisa leo hii watu wameshindwa kupokea ule msamaha wa baba yao, hawaamini kwamba wamesamehewa. Ndio maana ukienda kwenye makanisa mengi utasikia hasa ni wakati tu wa kwenda mbele za Baba kwa ajili ya kuomba toba. Sasa hivi ni wakati wa kwenda kumwomba Mungu atusamehe kwa sababu tumemkosea. Yaani kwa nini wanaishi namna hiyo? Kwa sababu hawajaupokea msamaha wa Baba. Kwa sababu Kristo alitutakasa mara moja tu, alikufa mara moja na akaondoa dhambi zetu milele, yani akatusamehe. Kwa hiyo sisi ndo tukatumwa tuwahubirie watu habari ya msamaha wa dhambi, ya kwamba Kristo alichukua ile adhabu yetu, alichukua yani kile ambacho tulikuwa tunakosa tufanyia, akaadhibiwa yeye badala yetu, kwamba tunatakiwa tuishi ule msamaha tuupokee. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba tunahesabiwa haki kwa njia itokanayo kwa imani, sio kwa matendo ya kushika sheria. Shalom, shalom. Kwa hiyo sasa kwa sababu watu wameshindwa kupokea ule msamaha wa baba yao wa mbinguni, hii ndio inaleta sasa watu wanashindwa nao kuweza kusameana, kwa sababu Kristo anasema kwamba kama jinsi baba yangu alivyowasamehe ninyi, nanyi pia mnapaswa kusameheana. Sasa unaona, ina maana kama wewe hujaweza kupokea msamaha wa baba yetu wa mbinguni, ukaamini kwamba umesamehewa, ya kwamba wewe huna hatia mbele za Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, ukaishi hivyo kwa amani, ukaamini ile kweli ya Kristo aliyoizungumza. Kwa hiyo ina maana kwa sababu uko nje ya huo msamaha na unaamini kwamba yani unaona bado umehukumiwa, bado unaona kama vile Petro anavyosema kwamba ikiwa mioyo yetu inatuhesabu kwamba inatuhesabu kwamba sisi tuna hukumu, yani kwamba inatuhukumu, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, kwamba Mungu yeye hakumbuki. Ndio maana kwenye Ibrania anasema kwamba Yeye yani kwa kupitia sadaka ya kifo na mauti ya Kristo pale msalabani, anasema akatusamehe dhambi zetu na uasi na uovu wetu haukumbuki tena. Sasa watu wanafanya kazi ya kumkumbusha Baba uasi na uovu wao. Sasa kwa sababu tumekataa kuishi ule msamaha wa Kristo, tunataka kujitafutia haki kwa njia ya sheria, tunataka kuona hivi tunaona tumekosea. Sasa ndio maana inapotokea sasa na sisi tunapokosewa na sisi wanadamu, sababu hatuna ule msamaha Baba yetu ambao tumeupokea, tunashindwa na sisi kusameheana. Ndio hii sasa inakuja kutokea sasa, mtu anataka kulipa kisasi, mtu anaamua labda kumwangamiza mwenzake, mtu anaamua kufanya jambo lolote ambalo ni baya. Ndio maana unasikia kama mtu unasikia labda amehisi labda mke wake anachepuka, anamkatakata mapanga, anampiga, anamtoa bastola, anamshuti, anamuua, na yeye mwisho wake anajiua. Unaona? Kwa sababu chanzo kikubwa ambacho nilikuwa napenda niwaambie watu waelewe, watambue, yani ndio maana inasema kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili, yani Injili ambayo ni habari njema. Habari njema, habari njema ni habari njema gani? Habari njema yenyewe ni kwamba Kristo aliziondoa dhambi zetu. Kristo aliondoa dhambi zetu, hazipo tena. Ndio maana Yohana Mbatizaji anamtazama Kristo wakati anakuja kubatizwa, anasema tazameni, huyu ni mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Sasa je, unaamini Kristo aliondoa dhambi ya ulimwengu? Shida ndio hapo inapoanzia. Watu wanakosa kuamini, wanashindwa kuamini kazi ya Kristo. Kwa hiyo wanasababisha inakuwa kazi ya Kristo ya msalaba inatukanwa, inakuwa ni kazi bure. Ndio maana anasema kwamba ina maana kwamba ndio maana Paulo anasema kwamba je, nyinyi Wagalatia nani aliowaloga? Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa njia ya imani ya kuamini ule ujumbe? Ujumbe upi? Ujumbe ule ya kwamba Kristo aliziondoa dhambi zetu, kwamba sisi hatuna dhambi. Na aliondoaje dhambi? Ndio maana kwenye Wakolosai sura ya 2 anazungumza pale, anasema kwamba pale msalabani aliigongomelea ile hati ya mashtaka inayotushtaki na pamoja na hukumu zake, ambayo ilikuwa inaleta uadui kwetu na Baba, inatutenganisha na Baba kuanzia pale kwenye bustani ya Eden, jinsi tulivyotenganishwa na Baba, ule uwepo wa ushirikiano na Baba wa Mungu na sisi wanadamu ukaondoka. Kristo akaja kurudisha sasa ule uhusiano ambao Adamu waliupoteza pale kwenye bustani ya Eden. Ndio maana pale unaona Mungu alipotokea bustani ya Eden, Adamu alikimbia akajificha, kwa sababu mahusiano yalikuwa yamevunjika. Sasa Kristo alikuja kurudisha yale mahusiano ambayo yalikuwa yamepotea. Je, unaamini kwamba Kristo alikuja kupatanisha na Baba? Ndio maana kwenye Wakorintho anasema kwamba Kristo, Mungu Baba aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake kwa kupitia Kristo Yesu. Sasa je, unaamini kweli Kristo amekupatanisha na Baba? Unaishi hivyo? Unaamini hivyo? Umeondoa mashaka ndani yako? Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa kikiingia ndani yako, ukaamini, ukatembea hivyo, ukaamini ya kwamba mimi sina dhambi, kwamba Kristo aliondoa dhambi zangu, kwamba mimi ni mwenye haki kwa kupitia Yesu Kristo, ukaishi kwa imani hiyo, ile nguvu ya msamaha inaingia ndani yako, inafanya kazi ndani yako. Na kwa sababu inakuwa inafanya kazi ndani yako, sasa inakufanya na wewe pia sasa hata unapokuwa umekosewa, hata kama ni kosa kubwa kiasi gani, unakuwa unaweza kusamehe kama baba, unakuwa na ule moyo wa baba kusamehe. Kwa sababu unajua, ndio maana nasema kwamba kilichozaliwa na roho ni roho. Na ndio maana Kristo alituzaa mara ya pili, yani ni Baba alituzaa akatufanya kuwa watoto wake. Kwa hiyo ina maana tabia ya baba yako na wewe inakuwa inaendana. Ndio maana sasa inakuta kuna, ina maana usipozaliwa na baba, ina maana unakuwa ni mzao wa Ibilisi. Sasa mzao wa Ibilisi huwezi kusamehe, lakini unapokuwa mzaliwa baba unakuwa na tabia ya baba yako. Tabia ya baba yako ipi? Ya kumtoa mwanawe wa pekee. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Je, unaamini? Unaamini kwamba baba alitupenda kiasi hicho mpaka akamtoa mwanawe ili ajipatanishe na sisi wanadamu, ili ile kosa lililofanyika bustani ya Eden liondoke, tuwe na mahusiano na Baba, Baba aje aishi ndani yetu, Kristo aje aishi ndani yetu. Kwa sababu unaposikia kwamba mtu ana roho wa Mungu anaishi ndani yetu, ile roho sio roho ni kitu kingine, ni roho ya Baba, kwa sababu Mungu ni roho. Na Kristo naye alipokuwa kabla hajaja duniani akiwa amevaa mwili alikuwa ni roho, lakini baada ya kumaliza kazi ile aliuacha mwili akarudi kwenye roho. Kwa hiyo ina maana ile roho, ndio maana unasikia sehemu nyingine wanazungumza roho ya Kristo, sehemu nyingine wanazungumza roho ya Baba. Hili ni somo lingine, sitaki kwenda huko, lakini naonyesha kwamba ndio maana sana nasema maskani yangu ni pamoja na wanadamu. Anasema Emmanuel, Yesu akaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Kristo alichokifanya ni kumrudisha mwanadamu, Mungu aje aishi ndani yake. Ndio maana Mungu anasema kwamba sitakaa tena kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu, bali Nyinyi ndio mtafanyika kuwa hekalu langu. Je, hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu na Mungu anaishi ndani yenu? Je, unaamini hivyo? Sasa kama Mungu anaishi ndani yako na Mungu yeye ndo alitufundisha kusamehe kwa kupitia Kristo Yesu. Sasa ule msamaha ukiishi ndani yako, chochote utachokifanyiwa utaona ni kawaida. Angalia kama Stefano alikuwa amejazwa na Roho. Roho maana yake nini? Baba alikuwa amekaa ndani yake. Ndio maana watu wakati wanampiga na mawe na nini na nini, wanamtukana na nini, akawaombea msamaha kama Kristo naye pia alivyotuombea msamaha, alivyoombea msamaha wale Wayahudi walikuwa wanamsulubisha pale msalabani, akasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Unaona? Sasa ile roho hiyo ndio tunatakiwa tuwe nayo, ambayo ni roho ya Baba. Ina maana kama ukiwa huwezi kusamehe, una roho ya Baba ndani yako, utakuwa una roho ya Ibilisi ndani yako. Roho ya Ibilisi ambayo Ibilisi kazi yake ni kuchinja, kuangamiza na kuua. Lakini Kristo alikuja ili tuwe na uzima kila kisha tuwe nao tele. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Wewe ni baraka sana. Shalom.